Vitu naanza kupanga namna gani hadi mwisho we. Si takataka ni nyingi. Hey, hey. Tena huyu naye anapiga class teacher grade 4. Hello, hello Madam Rose. Tuko poa sana mwalimu. Wewe ndo class teacher grade 4 blue. Yes. Nilimsaidia mwalimu, nilimsaidia homework, nilimsaidia yote, ni mimi nilimsaidia. Unajua hatujabahatika kusonga mbele, lakini mama yake pia hapo si ati amefika mbali sana. Aliambiwa atafika mbali, sisi hatukufika mbali sana, ndio maana hata katoto tunakasomesha angalau pia kakuja fika mbali. Ni mimi siari ni mimi nilimfanyisha mwalimu, si ndio mwalimu? Waliuliza vizuri, who was the father of Jesus? Si ndio? Mimi nilisiari najua kidogo, najua jua. Waliuliza who was the father of Jesus, amejibu aje? Ati Carpenter.
Jesus Christ.
Carpenter si ndo babake Yesu ama amedanganya? Si ni mimi nilimfanyisha hiyo kazi. Niliona Sunday school nilikuwa naambiwa the father of Jesus was called Joseph. Joseph was carpenter. And pia nikafika class 6 tukaanza kusoma hizo mambo ya acronyms, synonyms, antonyms. Nikaambiwa ukitaka kizungu kuwe vizuri usitumie jina venye na pia unatumia synonym. Si sasa kama baba Yesu alikuwa carpenter, jina yake real ni Joseph. Baba yake mwenyewe kazi yake ni carpenter. Si unaweza sema tu badala ya kusema Joseph the carpenter useme tu carpenter ama useme Joseph. Si huyo mtu bado ako sawa?
Yesu!
Ndo nasema huyu mtoto ako sawa, anafaa kupewa. Mbona umnyime haki yake? Carpenter is also another name for the father of Jesus Christ. Si kumkatiza mtoto na usimharibu. Unajua mwalimu, kuna kitu unafaa ujifunze. Iko kitu naitwa common sense, iko kitu naitwa common knowledge. Kama wewe walisoma synonyms, kasoma acronyms, antonyms, hizo vitu zote zenye zinaisha na nyms, mbona umnyime mtoto haki yake? Na kando na hiyo mwalimu, kama unaona nimekosa, nani alilipa school fees? Si mimi nililipa school fees yote mwalimu? Kuna deni nadaiwa kweli? Ita mtoto anafaa kulipa school fees ya pesa ngapi mwalimu? 3000, 3000. Rudia tena, umesema tu vizuri 3000. Kama ni 3000, mbona mtoto mimi nalipa school fees yote kwa wakati inafaa na unaanza kukatisha mtoto yangu sasa, mbona? Najua kama ni 3000 hiyo ni school fees for the whole term. Kama ungejua mtoto atasoma vizuri, at least ungeniambia nitakuwa nalipa pia school fees, ndo nikuwe nakata mshahara, nikuwe nakata hiyo school fees. Manake mimi nalipa school fees, mtoto afanye afunzwe na mwalimu. Sasa mbona mwalimu akuwe lazy alafu akuje apatie mzazi kazi ngumu, na mzazi akijaribu kuvumilia mwalimu, bado mwalimu anasema mtoto amefanya kazi mbaya na ni mzazi amemsaidia. Sasa namaanisha mzazi ndo amefanya kazi mbaya, maanake mtoto amesaidiwa na mzazi na unasema ni makosa. Sasa hiyo 3000 kuanzia next term nikianza kulipa 1500 na hiyo 1500 pia nikuwe nakula juu mimi namfunza pia mtoto wangu.